Kitu kipo. Sasa kujiuliza, nisihangaike kwa habari ya furniture kila kitu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kuna vitanda zaidi ya watu watatu vikubwa vya 5 kwa 6. Kuna vyombo vya kupikia, majiko na nyumba ipo. Hizo furniture nakupa. Hiyo nyumba unaweza ukakaa nayo, lakini kama Mungu akiniambia nikupe unachukua tuna hiyo nyumba. Nikajiuliza, mbona tembele linajirosti bila maji? Tabia ya tembele linajirosti bila maji, wewe liweke kwenye sufuria, liweke kwenye moto. Linajikanga, linatoa maji kama kitimoto. Ile nyama ya kitimoto unaikatakata unaweka kwenye flampeni ya kukaanga. Unashangaa unakuta baadaye mafuta mle. Najiuliza mafuta yametoka wapi? Sikuweka mafuta, sikuweka maji. Vinajirosti vyenyewe. Tukiwa tunaendelea kwenye huduma hiyo Kilimanjaro, likatokea jambo lingine la ajabu. Nikaambia Lushoto mjini, sema Lushoto mjini.
Lushoto mjini.
Tukapewa nyumba kubwa ya kifahari. Unaelewa? Nikikwambia kitimoto inajikaanga yenyewe, inajikaanga kweli.
Amen.
Hii ni ndogo. Nimeonyeshwa tu kwenye picha, natakiwa niende. Hii ni ndogo. Ina vyumba vinne, vyote master. Vinne vyote master kwa maana vina choo humo ndani. Chini ni marumaru ya kisasa. Wametumia marumaru ya mbao, zile mbao zimekatwakatwa vizuri, fashion ya kisasa. Juu imepambwa kisasa na ina fence nzuri. Anaambia baba, tena hapo nje pakubwa ina fence, unaweza ukaanzisha kituo cha maombi hapo. Na wana shamba nje kubwa Lushoto mjini. Mimi nimewahi kuwa Lushoto, nimewahi kuwa Bumbuli. Naijua Lushoto. Naijua Lushoto. Amen, amen.
Amen.
Na ndio sehemu ambayo unaweza ukafungua kituo cha kulea wazee, kituo cha kulelea watoto yatima na kanisa. Lushoto na watu wa kutosha kule Lushoto. Nilianza kuwahudumia tangu mwaka 2008, nikapoteana nao kwenye 2012 na 13. Lakini juzi juzi nimepata mawasiliano nao. Nimeambiwa niende Lushoto. Hiyo nyumba ninayokuambia na yenyewe ina kila kitu ndani.
Amen.
Yaani uende wewe na begi lako la nguo tu. Hadi unaanza kushawishika sasa. Sijajua nashawishika kwa lipi, ila nashawishika.
Amen.
Nasikia mama kama ananong'ona huku nyuma. Yaani ni sasa hivi. Mungu amenipa Tabora.
Amen.
Kumbe mlikuwa mshangilii kwa sababu mlikuwa mna unaanza kuona hawa watu mbona wana ushawishi hivi. Changamoto nilionayo, natafuta sana wasimamizi. Natafuta watu wa kwenda kusimamia hivyo vituo. Nzega tulipata sehemu nzuri mpaka sasa hivi hatujapata mchungaji sahihi wa kumweka Nzega. Nilipeleka Oscar akaenda akafanya hapo nikamrudisha. Sikupata mchungaji sahihi. Bado kuna eneo kubwa na watendakazi wapo. Nzega ni kubwa, inahitaji mtu mwenye mapafu. Yaani inamhitaji mtu ambaye yuko vizuri zaidi. Sisemi Oscar yuko vizuri, ila yuko vizuri zaidi. Kule Mwanga anahitajika mtu mwenye akili na mwenye roho wa Mungu. Na Lushoto mwenye nguvu za Mungu kweli kweli. Lushoto, kumbuka mimi ndo ninapotoaga ushuhuda nilishwaga uchawi na wachawi waliojikusanya pale Bumbuli. Lakini Mungu ndo amenituma tena huko. Lushoto kuzuri. Kuzuri rohoni. Unatakiwa uende mbabe kweli kweli. Yaani kule wanaishi wababe. Amina, amina. Kwa hiyo na kwenyewe kuna mhitaji mtu. Hadi namuuliza Mungu, mbona unaanza kufungua milango sana alafu hujanipa watu wa kuwapeleka? Neno aliloniambia kwamba nilimtuma Musa kama Musa, lakini nikampa watu wa kufanya naye kazi. Na wakafanya naye kazi vizuri. Manake sasa hivi tutahitaji pia na watu wenye taaluma. Kwa mfano, wiki hii natakiwa nifuatilie namna ya kusajili kituo cha kulea watoto yatima na wazee. Wiki hii. Manake hapo pia natakiwa baadaye nije niajiri mtu ambaye tuajiri mtu ambaye ni professional. Ni ana taaluma hiyo, ana uzoefu huo. Baadaye atahitajika nesi humo kuhudumia wale wazee. Mtu wa clinic officer kuhudumia hao wazee, kuhudumia yatima. Amina, amina.
Kwa sasa mwanzoni tutahitaji mtu wa kwenda kulistadi lile eneo, kulisurvey na kuweka plani. Tutahitaji mtu wa kuchora ramani, aende atucholee ramani nyumba ya kulea wazee wa idadi gani, nyumba ya kulea yatima wa idadi gani, sehemu ya kuweka kanisa. Kwa hiyo vinahitajika vitu vitatu pale Mwanga vikae. Manake mtu atakayepelekwa anatakiwa awe na akili, awe na roho wa Mungu pia. Amina, amina. Ni senta kubwa ambayo mbele yetu tunatazamana na msikiti. Kushoto kwetu tunatazamana na posta, ndio posta ilipo. Sehemu yenye posta ukienda wilayani manake ndio mjini. Kuna chuo hapo na kuna sekondari na chuo. Kuna primary na sekondari nyingine na sekondari mbili, zote zimepakana na sisi hapo, yani ng'ambo ya barabara. Zipo karibu karibu yani. Kwa hiyo ni senta kubwa na watu wamejenga kweli kweli. Amina, amina. Kwa hiyo sio sehemu ambayo anatakiwa tu aende mtu tu anayejua kusema toka kwa jina la Yesu. Pia mwenye akili na kuisimamia hiyo miradi. Mungu alinipa huo mzigo. Watu niliokuwa nao kwenye ministry yangu ya kusaidia watu wanafahamu nilichokuwa nawaelezea. Amenipa huo mzigo ambao nisingeweza kuufanya nikiwa kule. Kutengeneza vituo vya kulea watoto yatima. Kule ambapo nilikuwepo walikuwa hawatilii mkazo na msisitizo hivyo vitu. Sijajua wewe kama utanisupport. Ndio maana ulikuwa unaona karibu kila mwaka napeleka misaada magerezani, natafuta yatima na wapelekea msaada, tunaenda kutembea vijijini kwa wazee tunapeleka msaada, na mwaka huu mwezi wa 7 tutakuwa tufanye hivyo, mambo yakaingiliana, tukashindwa. Kwa hivyo vitu viko ndani, kuna mavazi ya kutosha, nguo nyingi sana, viatu vingi sana vya kuhudumia watu zaidi ya 500, na nguo za kuwapa watu zaidi ya watu 500 tumezijaza ndani, ambazo watu wasaidie, tuwapelekee msaada. Kwa hiyo ni mzigo ambao Mungu amenipa kuhudumia hivyo vitu. Manake tumepewa kazi. Ukisoma ile Ufunuo 5:5 ambayo neno tumepewa, manake kuvunja mihuri yao. Kuna watu wameteswa, wamefungwa sana. Sasa hiyo ndio kazi tuliyopewa Lion of Judah. Tunafungua watu kwa neno la Mungu, lakini pia tunahudumia yatima, tunahudumia wazee, tunahudumia maskini. Amina, amina.
Amen.
Ndio kazi ambayo tumepewa. Kwa sababu hapa ndio makao makuu Tabora ya Lion of Judah, lakini Mungu ametupa maeneo yote. Amina, amina. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya hivyo, lakini pia hiyo kazi ni kubwa mno, inahitaji pia uchumi mkubwa mno. Kwa namuomba Mungu juzi kuamkia jana, Mungu anipe wafadhili ambao watasaidia kutushika mkono, kwa sababu ujenzi wa majengo haya yatahitaji gharama. Amina, amina. Mungu ananipa tu nyumba ya kuishi watumishi wake, ila nyumba ya kulea wazee Mungu ibidi atoe watu kwa ajili ya kusapoti kulea wazee. Amina, amina. Kwa hiyo mpaka unamshangaa Mungu. Nimejifunza kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu.
Amen.
Hilo eneo la Mwanga, huyo mtu aliyetoa, mumewe alitaka kumpa hela za kutosha, kamkatalia. Hela za kutosha nyingi. Anaambia nipe hili eneo tujenge hapo madrasa, tujenge na chuo cha Kiislamu, tujenge na nini. Mke kamkatalia, akamwambia Mungu kaniambia Mchungaji Mathias ana kazi hapa afanye.
Amen.
Amina, amina. Ni eneo kubwa sana, ni eneo zuri. Najiuliza kama mtu anaweza akakataa labda zaidi ya milioni 50, alafu wewe kwa neno la Mungu unapata. Manake kumbe mbele ya neno milioni 50 ni hela ndogo sana.
Amen.
Mbele ya neno milioni 50.
Hela ndogo sana.
Nakushangaa wewe nikikwambia nikupe milioni 50 au nikuombee. Chague lipi? Hilo jaribu la kazula mimba hilo. Yaani hapa milioni 50. Alafu hapa nakwambia nina maombi maalum nataka nikuombee, chagua. Kwa kweli. Nasikia kazula mimba anakuambia hilo ni jaribu letu. Na wajaribugi sana wanangu ambao ni wafanyabiashara. Nanunua kitu hapo namwambia chagua nikulipe au nikuombee. Naona anajikuna kichwa. Baba, nilipe kwanza hapo ndio uniombee. Sio kwamba nikuombee, kimoja tu nikupe nikuombee. Kama Mungu akubariki zaidi. Huyu mama ni mtu wa ajabu sana. Jina lake ni Victoria, ni mshindi.
Amen.
Anaitwa Victoria huyo aliyetupa hilo eneo, kakataa milioni 50. Nikamwambia utaishi maisha ya ushindi maisha yako yote.
Amen.
Nilivyomtamkia hivyo, akapiga na chini hapo hapo.
Ambia tu utaishi maisha ya ushindi siku zako zote. Mzigo ukaanguka chini, pu. Fujo zikaanza. Tuligaragazana vya kutosha. Vya kutosha. Yaani kuzimu imekasirika mpaka imesagika meno. Nijaribu eh. Unajua kuonyeshwa milioni 50, jaribu wewe yani. Unajua milioni 50 sio 50,000 eh. Tunafahamu hiyo. Wala sio 500,000. Wala sio milioni 5. Yaani ina